Naipenda sayansi kwa sababu ina uwanja mkubwa. Ukiachana na uwanja mkubwa, inafanya akili ya mtu iweze kujitegemea. Ukiachana na hivyo, pia inaweza kumfanya mtu aka innovate au akagundua kitu ambacho ukiachana na kuajiriwa unaweza ukafanya self employment. Inakusaidia akili yako inakuwa. Ukiachana na kukua, unaweza ukafanya kitu ambacho unaweza ukajitengenezea biashara yako, ukiachana na kutegemea kuajiriwa.
Kusoma masomo ya sayansi, kwani ni yana umuhimu sana baadaye. Kama tunavyoona kuna wanawake wenzetu wanaoajiriwa na kujiajiri kutokana na masomo ya sayansi na teknolojia. Hivyo wasichana wasione ugumu kuchukua masomo ya sayansi, kwani wengi huwa wanafikiria kwamba masomo ya sayansi ni magumu na wanaoweza kuyasoma ni wanaume tu. Lakini inawezekana kwa msichana, kwa mwanamke kuchukua masomo ya sayansi na akasoma vizuri, akaja baadaye akafaulu, akajiajiri na kuajiriwa pia.
Sababu mbalimbali. Kwanza, sababu kubwa ya kwanza, wanawake au wasichana wengi wanakuwa na ile mentality ya kukubaliana, yani mob psychology, kwamba tumeshakubaliana kwamba sayansi ni ngumu, sayansi ni ngumu, inapelekea wanawake wengi au wasichana wengi wanashindwa kuopt masomo ya sayansi. Kitu kingine ambacho kinafanya watu wasiopt masomo ya sayansi, hali ya uoga.
Kuna ile hali ya kuwa kwamba tunakuwa tunafikiri ya kwamba hatuwezi. Unajua, inategemeana na mtu ambaye anakupokea mahali. Kwa mfano, umekuja kusoma SUA na mtu akakwambia kusoma BVM, I say hiyo kozi ni ngumu sana. Kwa hiyo ile kitu inayojengeka kwa mara ya kwanza inaenda inakuharibu kisaikolojia na kuona ya kwamba sitaweza, wakati kiuhalisia wapo waliosoma na wakaweza, wakamaliza wakiwa na ufaulu mzuri kabisa.
Hivyo wasichana wasione ugumu kuchukua masomo ya sayansi, kwani wengi huwa wanafikiria kwamba masomo ya sayansi ni magumu na wanaoweza kuyasoma ni wanaume tu. Lakini inawezekana kwa msichana, kwa mwanamke kuchukua masomo ya sayansi na akasoma vizuri, akaja baadaye akafaulu, akajiajiri na kuajiriwa pia.
Kitu ambacho inabidi kiwekwe sawa kwamba ukijiamini kwanza wewe unaweza, mengine yote hufuatia. Kwa hiyo ningependa kuwashauri wasichana wenzangu ambao wapo katika age yangu au age ya chini yangu au wapo katika age ambao wanahangaika ku make decision kuchukua kitu gani sahihi katika maisha yao. Kama wana uwezo wa kuchukua science, kama wana uwezo wa kujiamini, kwa sababu mimi naamini kila kitu kinawezekana. Ninaamini kwamba science is the best. Science kwamba haitakiwi kuchukuliwa na wanaume tu, wanawake pia tunaweza, kwa sababu tunaweza tukafanya makubwa na tunaweza tukafanya mambo ambayo yanaweza kusaidia nchi yetu kukua kiuchumi na kiteknolojia kwa ujumla.
Kuna umuhimu mkubwa wa maadhimisho ya siku ya wanawake na sayansi duniani na kimataifa pia. Kwa sababu gani? Inawapa motisha kwa wanawake wengine. Kama hivi tunatoa uhamasishaji, wanawake wengi wanahamasishwa kusoma masomo hayo, maana wengi huwa wanakuwa na uoga, lakini wakishapata kuhamasishwa na watu wengine, basi fursa zinainuka na wanaweza kusoma masomo hayo.